بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita babu majaa fil musawirin, na tulikuwa tumebakia na dalili ya mwisho katika mlango huu unaozungumzia kuhusu wale wanaotengeneza mapicha, ima ya masanamu au ya kuchora kwa mkono au kwa njia ya kupiga picha zinazojulikana. قال الإمام المجدد رحمه الله: ولمسلم عن أبي الهياج وهو حيان بن حسين الأسدي تابعي ثقة، قال: قال لي علي رضي الله عنه أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه، ambaye ni khalifa wa nne katika makhalifa waongofu. Ali bin Abi Talib alimwambia Abul Hayyaj al-Asadi: ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ala adatu tanbih, tanabah, je nisikutume? Ala ab'athuka ay uwajjihuka, je nisikuelekeze na kukutuma katika jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amenituma mimi nilifanye? Jambo gani hilo? Alla tad'a suratan illa tamastaha. Alla tad'a ay la tatruk, usiwache suratan, picha aina yoyote, illa tamastaha ay azaltaha wa mahautaha, isipokuwa utaiondoa na kuifuta. وهذا هو محل الشاهد. Kwa Mtume sallam alimwamrisha Ali bin Abi Talib popote atakapoona picha ina sura ya kile ambacho kina roho afute kitu kama kile na kuiharibu. Wala qabran mushrifan illa sawaitahu. Wala qabran mushrifan ay murtafi'an. Hii hadithi katika Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Musnad Imam Ahmad. Mtume sallam katika yale aliyomuhusia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ni kuwa asiwache pia kaburi mushrifan ay murtafi'an, lililonyanyuliwa zaidi kuliko vile inavyokuwa kaburi, illa sawaitahu ay ja'altahu musawiyan lilardi, isipokuwa utalisawazisha na ardhi. Na hapa kulisawazisha kusudiwa kuweka kiasi kinachotajwa na ulama, kiasi cha shibri moja, ili ijulikane ni kaburi kama inavyokuwa kawaida ya makaburi ya kawaida. Hii ni amri ya Mtume sallam. Mimi naomba mtu mmoja aende kwa khurafi amuelezee hadithi. Shekhe yote kikhurafi nenda kwake mwambie, hebu hii hadithi ya Mtume. Mtume sallama kweli alimtuma Ali bin Abi Talib afanye hivi? Muulize. Kisha akikwambia mwambie basi twende tuanze na Sargoi. Hii ni amri. Mtume sallam usiwache kaburi limenyanyuliwa isipokuwa utalisawazisha. Ndio ujue hao mabwana wako mbali kabisa na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala hili hautaliona hata siku moja. Hii hadithi haiwezi kutajwa. Na wala hawakufanya makosa Wale waliokwenda wakavunja yale makaburi waliyovunja wakati ule hawakufanya makosa, bali walitekeleza wasia ambao Mtume sallam alimuhusia Ali bin Abi Talib, na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akamuhusia Abil Hayyaj Al-Asadi rahimahullah kuwa asiwache sura, picha ya aina yote isipokuwa ataiharibu, na asiwache kaburi lililonyanyuliwa zaidi ya vile inavyotakana kaburi kunyanyuliwa isipokuwa atalisawazisha na ardhi. المعنى الإجمالي للحديث: يعرض أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه على أبي الهياج أن يوجهه إلى القيام بالمهمة التي وجهه رسول الله صلى الله عليه وسلم للقيام بها. علي بن أبي طالب amwekea mfano wa ofa, Kiingereza sema ofa, ampa waonaje ni kuamrishe katika jambo ambalo Mtume sallam amenielekeza mimi kulifanya. Hivyo Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib amwekea mbele yake Abil Hayyaj al-Asadi jambo hili la kumwelekeza katika kusimamia kazi ambayo Mtume sallam alimuelekeza Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu arda kuifanya. Wa hiya izalatu suwari wa mahwuha, kuondoa mapicha na kuwafuta, lima fiha min almudahati li khalqi Allah waliftitani biha bita'dhimiha, kwa sababu ndani yake muna kuiga namna anavyoumba Allah subhanahu wa ta'ala na watu kufitinika kwa kuadhimisha sura za wale ambao wamewekwa. Na hii ndiyo ilikuwa chanzo na sababu ya watu wa Nuh kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'al asaf, ni jambo ambalo leo limeenea sana kila mahali, na nyinyi muona hii taadhim kwa baadhi almutasawifa, utawaona zauzwa zile picha za mashekhe wanaoitakidi kuwa hawa ni mashekhe wakubwa, ni mawalii. Kwa hiyo utamuona mtu katika nyumba yake aweka ile picha pale juu, na wengine huweka picha za baba zao waliokufa zamani, na watu hufanya mambo mbalimbali. Yote haya ni makosa, yote haya ni makosa ambayo haitakikani nyumba ya Muislamu ya namna hiyo, bali malaika hawaingii katika nyumba ambayo kuna sura. Na wengine waitakidi ya ile picha aliyoibandika pale juu ya shekhe wake, amuona kule aliko, kila anachokifanya amuona. Basi usibandike, manake utaingia chooni pia atakutizama huko, bora usibandike. Ikiwa waitakidi hivyo, basi ni itikadi ambayo ya ajabu sana. Wako waitakidi hivyo, si wote, lakini wako wanaoitakidi na tushawaona na wakisema maneno kama hayo, kuwa kule aliko yomuona. Sallallahu alaihi wassalam. Na hii ndiyo katika taadhimu suwar ambayo yawapelekea watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mimma yaulu bi ashabiha ila alwathaniya, yawapelekea watu wa kufanya mambo kama haya mpaka kuingilia katika mambo ambayo baadaye itakuwa ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Wa taswiyatu alqubur alaliya allati tasiru musawiyatan hatta tasira musawiyatan lil-ardi. Wa taswiyatu alqubur al'aliyati hatta tasira musawiyatan lil-ardi. Kadhalika katika yale ambayo Mtume sallam alimuhusia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ni kusawazisha makaburi mpaka yawe sawa na ardhi. Na kuwa sawa na ardhi ni kiasi ya shibri moja, ili lijulikane ni kaburi lisikanyagwe na kudharauliwa, kujulikane hapa ni kaburi, lakini sio kujenga juu ya makaburi. Kuna watu hujenga haswa juu ya makaburi, bali mwisho kajengwa na chumba, ikawa watu waweka nadhiri na kuchinjia yule maiti, mwisho waja kumuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo liko katika nafsi ya mwanadamu. Mtu akiingia makaburini akaona moja limejengwa kubwa, Likawekwa vitambara na lingine liko sawa sawa tu hivi kama kawaida. Bila shaka ndani ya nafsi yake itaingia kwa nini huyu lake limejengwa, huyu alikujengwa? Kuna jambo hapa ambalo pale haliko. Mwisho polepole mpaka sheitani atawapambia, ndio mkaona muona tawaf zinazofanywa kwenye makaburi. Watu wafanya tawaf katika kaburi, na tawaf haisihi isipokuwa katika Al-Kaaba. Na wanaofanya tawaf katika sehemu kama zile wajikaribisha kwa maiti kama wale wengine, yani afanya kujikaribisha kwa yule maiti. Na wengine wakaja wakaweka mabapa yao kwenye makaburi kama yale, wakawaomba. Bali washaambiwa kuwa kuwaomba wale maiti si jambo baya wala halina neno. Subhanallah. Na haya mazungumzo ukiyazungumza, mimi najua kuna baadhi ya watu wasangalia, yani nini mambo haya bwana, kuingilia watu. Hadha shirkun akbar. Kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kufru, wal billah. Watu wazama katika kumshirikisha Allah. Yani hii ni hatari kubwa sana.
Lazima mashine maji yamwagika yote.
Kwa si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Mas'ala ni uharamu wa pepo ya Allah. Yani watu siku hizi wachukulia jambo la kuzungumzia tauhid na kuzungumzia shirk ni kama amr tafe, lakini tauhid ndio funguo yako kuingia katika pepo ya Allah. Wallahi hakuna mtu atakayeingia peponi ikiwa hana tauhid. النبي صلى الله عليه وسلم يقول هذا الكلام: لن تدخل الجنة نفس إلا المسلمة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام، أو إلا النفس المسلمة. Haitaingia peponi isipokuwa nafsi ambayo ni ya Muislamu, yani mtu wa tauhid. Hawa peke yao ndio watakaoingia peponi, watu wa tauhid peke yao. Ama watu wa kufur haram, wacha kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni haram hata kuonja chochote cha peponi, kutolewa watolewe, haram. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika sura al-A'raf, wanada ashabul jannati wanada ashabun nari ashabal janna an afidhu alayna min al-ma au mimma razaqakum Allah. Katika adhabu ya watu wa motoni watakuwa wakiwaona watu wa peponi katika starehe zao, watawaita na kuwaomba angalau tupeni maji, chakula cha watu wa peponi, twaomba. Qalu inna Allaha harramahuma ala alkafirin, Allah ameharamisha maji na vyakula vya watu wa peponi kwa makafiri. Kwa hivyo wewe kazi yako uone pale uzidi ile adhabu juu ya adhabu uliokuwa nao, waliyadhu billah. Kwa jambo la tauhid si jambo la mchezo, na jambo la kukataza shirki si jambo dogo. Na wengi katika wale wanaozungumza kwa kila siku nyinyi tauhid, kila siku mzungumzia shirki, wengi ukiwatizama utawakuta kuna mahali wateleza wakaingia kwenye shirki, imma hata katika lafdhi yake. Kwa nini? Kwa sababu hana ihtimam katika kujifundisha tauhid, wala hana ihtimam katika kujifundisha shirki ni kitu gani. Yeye ametosheleka na ilmu ya jumla jumla, ajua tauhid ni kitu cha kheri, shirki ni kitu kiovu, lakini haijui bitafsil tauhid ni nini, wala hajui bitafsil shirki ni kitu gani. Hivi kweli Muislamu anayesikia inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kisha atalala bila yeye kutaka kujua hii dhambi ya shirki nini, ikiwa Allah haisamehe mtu akifanayo? Na ashasikia kuwa tauhid ndio sababu kubwa ya mtu kuingia peponi, kisha alale bila ya kufikiria kujifundisha tauhid ili iwe ni funguo yake biidhnillahi ta'ala ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibn Adam, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Angalia fadhila ya tauhid. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya. Tukisema ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala sema lau kama utanijia mimi na mfano wa kukaribia hii ardhi imejaa madhambi. Usitoke hapa nje ukatizama ardhi ukaona ni hii unayoiona mbele yako. Hapo kuzungumziwa ulimwengu mzima umejaa madhambi.
Umeyajaza. Thumma laqitani la tushriku bi shay'a, siku utakapokutana mimi ukakutana na mimi haunishirikishi na chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, na mimi nitakuletea kwa mfano wa vile ulivyokuja na madhambi mingi, nitakuletea maghfira, nikusamehe madhambi yako yote. Kuna fadhila kama hii katika ibada yoyote mbali na tauhid, namna Allah anavyomrehemu mja wake kwa tauhid. Thumma yanamu almuslim wa huwa la yadri an at-tauhid shay'an wala tabarina. Kwa hivyo jambo la kunyanyua makaburi katika ardhi na kuyajengea ni miongoni mwa chanzo kikubwa cha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watasema nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wale waliojenga ile kaburi pale Mackinnon Road na shirki zinavyofanywa katika sehemu kama ile? Watamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala wakati Mtume sallam asema maneno kama haya kumuhusia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu arda? Kisha watu waona ni fakhri katika turathi, turath shirk, turath shirk billah, yani kitu cha watu wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, tu ana habari. Na mtu aweza kupita pale, apita hivi akirudi hivi, wala ile alimkeri katika moyo wake, aona jambo la kawaida tu. Sallallahu alaihi wasallam. Hii yote yaja kwa sababu watu hawafahamu ule uzito wa dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawafahamu uzito wa ibada ya tauhid. وتصوية القبور العالية حتى تصير مساوية للأرض لما في تعليتها من الافتتان بأصحابها. Katika kunyanyua yale makaburi kuna kuwafitini watu kwa wale waliozikwa katika sehemu kama zile. Watikhadhihim andadan lillahi fil ibadati wat-ta'dhim, na kuwachukulia wale ni washirika na Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na katika kuwaadhimisha. Ukawaona waadhimishwa, subhanallah. Wallahi mimi nishaona watu ile khushu' aliyokuwa nayo mbele ya kaburi zaidi ya khushu' aliyokuwa nayo katika swala. Hadha ra'ayna ra'y al-ain. Mimi nakumbuka siku moja Tarim Hadramaut, katika moja wapo wa kaburi kubwa limejengwa katikati ya mji wa Tarim, nasallallahu alaihi wasallam. Limejengwa na chumba likawekwa na mkaifat AC ile, alafu ndani kuna thalaja, maji baridi pale, kuna sehemu imewekwa kufanya i'tikaf. I'tikaf, mtu fanya i'tikaf katika kaburi. Kaburi limejengwa kubwa, al-Ghawthul Akbar, sijui maneno gani ya ghulu pale yameandikwa. Aha. Kijana wa Kiindonesia maskini amekaa pale na khushu' kweli kweli, amekaa pale. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam, pia kikupa mkono mwenyewe ana khushu' kwa ajili ya kaburi kwa hapa. Na mtu amekaa afanya ibada. Sallallahu alaihi wasallam. I'tikaf katika kaburi. Wakati Ibrahim alayhi salam aambia watu, ma hadhi tamathil allati antum laha akifun, yani vile vile walivyokuwa wakifanya i'tikaf katika masanamu na wafanya i'tikaf katika kubur. Na pengine mtu aweke nadhiri aswa, mimi nikipata jambo fulani langu nitafanya i'tikaf kwenye kaburi la mtu fulani. Tayib, ايش العلم? Ilmu kubwa ambayo anayo, atakwambia ona huyu mtu fulani alikuja hapa akapata hiki, mtu fulani alikwenda hivi akapata kile. Waona yule taarifun dhak fulan fulan, wali akbar wali hadha, wali mkubwa wa fulan lahu karamat, ana karamat kubwa, afanya hivi na vile. Tarim mpaka Masjid al-Muhdhar ile manara yake wasema ina karamat. Aljamaa ma gassaru, wallah ma gassaru, hawakuacha kutoka juu. Karama, nauliza mimi kule karama gani? Na wasema kuna mtu ankunwa kikombe cha kahawa juu alafu akakitupa kutoka juu mpaka chini kuvunjika. Twende mimi nitaweka kikombe tuone kama kitovunjika. Ya kadhaba. Yote hii ili watu waadhimishe visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hii ili watu waende wakapelekea ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. ايش هذا؟ Munasabatu alhadithi lilbab, أنه يدل على وجوب طمس الصور وإتلافها. Hii hadithi munasaba wake ni kuwa ni dalili ya uwajibu wa kuharibu na kuondoa suwar, picha hizi, na kuziharibu kabisa anapoziona mtu kwa njia yoyote ile. Ma yustafadu min alhadith: awalan تحريم التصوير ووجوب إزالة الصور ومحوها بجميع أنواعها. وحرام وmapicha haya ambayo leo yameenea, na uwajibu wa kuondoa hizi picha na kuzifuta kwa aina zake zote. ثانيا التواصي بالحق والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وتبليغ العلم. Kuhusiana katika haki, kuhusiana kushikamana na haki na kuamrishana mema na kukatazana maovu na kufikisha ilmu ambayo mtu ameisoma. Ni wajibu juu yako kuifikisha ilmu, wala usiogope kuwa mimi nikisomesha tauhid watu watanifanyia uadui. Ndio njia ilivyo. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal-jinn yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura. Hili jambo utalipata, usifikirie utalingania katika tauhid kisha utatandikiwa busati jekundu na kutupiwa maua, kisha upigwe maungo waambie mashallah jazakallah khairan, wewe tuamrisha tauhid, watukataza shirk, watuamrisha sunna, watukataza bid'a. Utakula makonde, pigwa makonde, kisha uwekewe miba mbele yako. Kila uendako wewe wanyosha vidole, umeona yule, umeona yule. Kuna watu vikao vyao vya kula bokoboko na kahawa, kazi yao kuwazungumza watu wa sunna tu. Amekaa kila bokoboko wamjua, umeona yule, kisha wazungumza na kunyosha vidole watu wa sunna. Hamna ilmu, ujinga mtupu, jahl fawqa jahl. Yani mtu asokaa akafanya kazi yake pengine ya kuuza mofa na kuuza nini, ataingilia mambo ya ilmu na hayafahamu kichwa wala miguu, na wakalingania watu katika bid'a na shirkiyat na dhalalat, sallallahu alaihi wasallam. Na hii mikao iko mingi tu, iko mingi. Wewe ukianza tu kuamrisha watu mema na kukataza maovu, usitarajie kuwa watu watafurahika, lazima utapata mitihani, sababu ndio njia za mitume. Ashaddu an-nas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Maadamu wewe watakulingania tu katika tauhid na walingania katika da'wa waliokuwa nao Mtume Muhammad sallam, Mtume sallama ambiwa na Waraka, ma jaa ahadun nakira ay ahad, hakuna yeyote atakayekuja bimithli ma jita bihi, na mfano wa kile ulichokuja nacho wewe, illa udi, isipokuwa atafanyiwa uadui. Hii ni lazima, upende ukatae. Kuna watu watakufanyia uadui wa ajabu mpaka mwisho waweza kujiuliza, wewe nakufanya nini wewe? Basi tu. Kuna mmoja asema mimi siwapendi tu wale. Wankufanya nini? Basi tu siwapendi. Hebu taja labda nkuudhi mtu na jambo moja, basi sema mimi basi tu siwapendi. Kumbe basi tu. Aendelea kwa sisi wapenzi wako. Kampende mkeo kule nyumbani, ana haki kupendwa kule. Ikiwa wewe hupendi tu kwa basi tu, basi mapenzi hayo mpelekee mkeo, sababu hayana faida. Wewe unapopenda penda kwa ajili ya Allah, na unapochukia chukia kwa ajili ya Allah, si kwa basi tu. Lakini hii haja kwa sababu kuna mambo ambayo pengine aamrishwa yeye enda kinyume, na kuna mambo akatazwa yeye ayafanye. Ndio wale khutba leo ilikuwa juu yangu, yani yule khatibu hana kazi yeye, watu wa msikiti mzima wale akuona wewe akutungie khutba wewe special yako, yani wewe unitungie khutba, si kwa sababu hiyo, kwa sababu yale mambo yalizungumzwa pale pengine yeye ndio wamezama ndani yake. Sasa ona haya mimi nakusudiwa mimi. Wewe ukiona jambo limezungumzwa pale wewe enda kinyume, jirekebishe tu basi. Hakuna ambaye yuko kamili. Tahrimu raf'i al-quburi bibina'in au ghayrihi li'annahu min wasa'il ash-shirk, wa haramu wa kunyanyua makaburi kwa kuyajenga au kwa chochote kile, kwa njia yote nyingine.
Kuna wengine wamejenga mpaka kwa stainless steel, yani kaburi limejengwa na chuma, chuma kabisa ambayo haishiki kutu. Ukifika pale una chuma imejengwa vizuri kabisa. Hata mkija nyinyi mtaka kuvunda, sio mtaka kutekeleza wasia wa Mtume sallam, mtapata tabu, labda mje na welding machines zile, welding sijui nini zile, na ule moto mtaupata wapi? Kwenye makaburi huko. Jamaa washaweka ile haiondoki. Inadan li'annahu min wasail ash-shirki, ni njia za kupelekea watu katika shirki. Wujubu hadmi alqibab almabniyati ala alqubur, wajibu wa kuvunja makuba yaliyojengwa juu ya makaburi. Na haya yapo tu kila mahali. Kule Hadhramut kuna mahali kuitwa Inat. Ukifika kwa barabarani hivi utaona sehemu ina alqibab sab'a, makuba sababa yamewekwa. Allahu musta'an. Kisha wewe sikiliza sasa zile stories zinazoundwa pale. Hizi ni as-sab'a al-qibab zile waziweka vile. Zile ni sab'a al-mubiqat. Zimewekwa pale, watu waenda wakiomba, wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kawaida tu kwao. Na hapa kwetu pia ukienda hapa Sargoi utaona, na ukienda Mackinnon Road utaona, kuna kwingine. Naam. Malindi, Alidina, haya pale Alidina pia kumejengwa kaburi. Mwanzo Malindi ndio balaa huko. Huko sehemu za Malindi ukienda, kabla hujaswali msikiti wote Malindi, mwanzo uchungulie vizuri. Zunguka angalia ule msikiti kabla hujaswali. Maana mara kadhaa ameshapatikana kule kuswali, ukimaliza kuswali una kaburi liko ubavuni mwako. Ndani ya msikiti kunani jamaa? Kila mingi sana msikiti imejengwa na makaburi mingi sana. Sallallahu yahdiana wa yao. Na ule ndio mji wahitaji da'wa kweli kweli. Mji wahitaji da'wa sana, mji wa Malindi wahitaji sana watu kuwafikishia da'wa. Ni ukweli, hata pengine labda wewe toka huko utakasirika, lakini ndio ukweli. Ukitembea kule utakuta kuwa hakuna ihtimam na sunna na da'wa. Da'wa ya ahli sunna dhaifa jiddan. Ana ukienda utaona mambo ya khurafat. Hata wale maskini ambao wajinasibisha na sunna pia sio kweti wafahamu ile sunna, wahitaji watu kwenda kulingania. Na hili halitowezekana isipokuwa wao watoe vijana waende wakasome, kisha warudi wafanye da'wa. Biidhnillah ta'ala mabadiliko yatapatikana. Lakini kukaa hivi hivi, ilmu hakuna wala watu wasomeshani, na wala mtu asitarajie ilmu itatoka kwa hizbiyin. Kila Ijumaa kwa mmoja, kila Ijumaa kwa mmoja. Na msikiti kule walikwa, kisha kitu cha kwanza mtu akikaa, kutakuja watu watawatahadharisha na sisi msiwasikize hao watu. Mimi sikumbuki kama tushakwenda msikiti mahali tukasema kutakuja na watu watawatahadharisha. Maana tangu na hapo tutahadharishwa. Tangu na hapo. Lakini mtu mwanzo yoweka kawaid kabisa. La, kama wewe ni mlinganizi wa haki usio na wasiwasi. Allah subhanahu wa ta'ala haki ataifikisha, hakuna mtu aweza kuirudisha. Hata mkafukuza ahli sunna misikiti yote, haki itafika. Kwani misikiti mingapi hapa Mombasa kwa mfano utasema haya ndio waruhusiwa au masalafi kuingia? Mingapi? Michache, mitatu, sio miwili basi. Miwili mitatu tu basi. Kwa si hoja kuwa wewe una misikiti, na misikiti ya ahli sunna ikiwa watu waweza kuingia pale wakati ya fitna kuwa hawa wasikubaliwe. Wallahi ya jamaa, subhanallah, kwani sisi tuwalingania kunywa pombe? Tuwalingania kwenye uzinifu? Tuwalingania kwenye shirk? Ama maogopa haya maneno labda makali kidogo, lakini ni kheri kwako. Mimi nakumbuka msikiti mmoja nimeambiwa njoo toe muhadhara, wallahi miaka miwili mitatu iliyopita. Nastaajabu mwanzo. Nimealikwa njoo toe muhadhara, khair inshallah khair. Bado kama wiki hivi muhadhara bana, kuuliza topic itakuwa nini, ataka kuandikwa pale kwenye bao.
Ambia haya makosa ya baadhi ya Waislamu katika tauhid, akhta baadhi almuslimin fi tauhid. Ha, topic itakuwa kuhusu makosa ya baadhi ya Waislamu katika tauhid. Na mimi najua ule msikiti kuna watu wavaa vairizi, kuna wengine wana mambo ya kwenda kwa waganga. Sasa nikasema haya ndio muhimu, sasa pale tutayazungumza. Bado siku mbili sijui siku tatu hivi, yule bwana aliyenialika yule akanipigia simu, jamaa anasema siku nyingine watakualika, hii wacha, hii wacha. Mpaka leo hiyo siku nyingine sijaiona mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu hawataki kwenda kuambiwa kuwa hizo hirizi mnazozivaa na nyuzi nyuzi mnazozivaa hizi za kununua kwenye mtu yuenda zake mwenyewe kwenye bookshop anunua uzi, kisha eti uzi mweusi autengeneza umuhifadhi. Ya jamaa, aina aluqul? Hizi akili ziko timamu hizi? Wallahi ukiona mambo kama haya ndio kumbuka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Mushrik ni jahil mahma kana, hata akafika upeo katika ilmu ya dunia, maadamu wamshirikisha Allah, Allah amekuingiza katika hili kundi ayyuhal jahilun. Yani mimi nitoke nikatoe shilingi 20 yangu nunue uzi shilingi 20, kisha ule uzi mpunguze kidogo, nifunge hivi, nifunge mkononi ama kwenye kidole, kisha niseme hii yani hifadhi mimi kutokamana na shari wapi na wapi. Hayo tuamrisha hayo tu kuwa muwe na watu wa tauhid, mjiepushe na shirki, na ndio zaidi yatazungumziwa hayo, sababu ndio funguo ya peponi hii, na hii ndio kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Lazima ufahamu wujubu hadmi alqibab almabniyati ala alqubur. خامسا أن التصوير مثل البناء على القبور وسيلة إلى الشرك. تصوير mapicha haya ni kama mfano wa kujenga juu ya makaburi. Yote mawili ni njia ya kuwapelekea watu kwenye nini? Kwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.